Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na episode 3.
Okay, ya Zari the Boss Lady ameamua bana.
Bwana, pati namba 3. Sehemu ya tatu ya Zari the Boss Lady akijaribu kumtetea mpenzi wake kwa nguvu zote.
Ameamua. Sawa sawa. Kwa nguvu zote. Kwa maana yake mnaomsema ameachana, kifupi ni kwamba hawajaachana.
Kwa hiyo manake Zari huku kote jumbe hizi kama tatu zote ni za ni kwa huyu tu Mary kusema kwamba, lakini kiukweli siamini kama huyu Dark Stallion ni mchumba wake jamani, Zari the Boss Lady. Hicho ndo kitu ambacho kimeweza kumvuruga mpaka akaamua aongee.
Yeah. Unajua Zari, mimi Zari huwa namfahamu. Ni mtu ambaye kitu fulani kikimkera huwa anaingia live. Sasa ameona sasa leo bora tu nitumie nafasi hii kuweza kuadmit hii kitu ambacho kiko moyoni mwangu. Nikitoe kila kitu watu wajue kwamba bana ni moja mbili tatu. Ndio maana ameamua sasa kumwandama tu huyo, tuka comment kafupi ka kwamba tu mimi siamini, akasema wewe sasa inabidi yote kupitia wewe ikawe fundisho kwa wengine na wajue kwamba mimi na huyu mwamba tunapendana na mimi na Diamond hatupo pamoja, ni tushaachana, nishaongea mara nyingi vitu kama vile.
Kupitia wewe ndo Sasa Zari bwana yeye kupitia zile jumbe tatu ambazo kaweza kuziandika zimeunganishwa unganishwa.
Yep.
Kwa hiyo anakuwa anaandika tofauti tofauti, lakini ni mwendelezo wa ile issue.
Ni mwendelezo.
Unaona bwana, ujumbe wa kwanza aliandika kwamba jamani, kinachowaumiza nyie ni kwamba ni kinachowaumiza kwamba kinachoumiza mmeamua kujiumiza nyie wenyewe kwa kupitia hii timu ambayo mnaita timu Zari Mondi.
Sawa. Okay.
Anasema jamani, mimi na huyo Mondi hatuko pamoja tena, bali ni wazazi ambao tunashirikiana kulea mtoto wetu.
Yep. Lea watoto wetu.
Unaona bwana. Lakini vile vile Zari Boss Lady bwana akaja tena akaandika tena ujumbe mwingine kuonesha msisitizo zaidi. Anasema kitu ambacho kinawafurahishaga nyie wabongo mlio wengi ni kupata taarifa za mtu kupitia either Google na kuanza kumbul. Anasema kuna watu wengine bwana hawakogo hivyo. Na mkitaka kupata taarifa za mtu mkaingia Google au sehemu nyingine zote mkakoswa, basi hilo linakuaga ni tatizo.
Okay.
Anasema some people are low key, some people are drama free, some people hawataki ama bullshit yenu. Anasema kwamba na hicho ndo kinachowabodha nyie. Anasema mnataka kujua huyu jamani nani, mnataka kujua anaishi wapi, mnataka kujua anatokea wapi, mnataka kujua ex wake ni wakina nani, mnataka kujua anaendesha gari gani, mnataka kujua ana pesa kiasi gani, mnataka kujua profession wake ni ipi. Lakini kwa vile amekoswa, hilo ndo tatizo.
Unaanza kulialia.
Naanza kujalia.
Okay.
Sasa Zari tena akaja tena akaandika huu ujumbe, anasema oh, sorry jamani, nilisahau kusema hiki kitu kwamba huyu mwamba anajua ana date na mwanamke ambaye yuko kwenye spotlight.
Okay. Ambaye anaonekana nini kila muda mapicha picha kama yote mtandaoni wanamwongelea.
Na anasema naamisha ni ruhusu niwe ni vile nitakavyo, either ni act crazy, amesha ni ruhusu.
Sawa sawa.
Anasema mimi nifanye yote pale ambapo anakuwa amechill at the corner. Anasema na sio kwamba pale ambapo anakuwa yeye amechill na kuniacha mimi nifanye mambo yangu, sio ni kwa sababu eti yeye ni driver au yeye sijui ni mtu gani kama ambavyo nyewe mnafikiria. Hapana, ila amesha accept kwamba huyu ni mwanaume ambaye yupo kwenye spotlight.
Okay.
Anasema so hakuna gharama yoyote ambayo maybe anatakiwa kuilipa. Anasema kwamba ameshaniacha niwe vile ambavyo nitakavyo mimi. Anasema ili mradi tu ni furaha, kwamba ili mradi ni kitu ambacho kinanipa furaha, basi hata kwake ni furaha pia.
Okay.
So ni mtu ambaye ameshakubali kwamba ili mradi Zari anafurahia, basi hata kwake ni furaha pia.
Ushamruhusu kila kitu manake. Yeah. Anakuwa na fly kwamba mpenzi wangu yuko happy, na pia atakuwa happy kwa sababu anaenjoy. Kwa hiyo mkimwona amekaa pembeni amechill, msisi kwamba sio kwamba eti wewe ja unaona anapelekeshwa na Zari huyu.
Sio kwamba ni mpumbavu, anapelekeshwa na Zari sijui nini, no.
Okay.
Anasema kwamba kama ni kitu ambacho kinanipa furaha basi ni furaha kwake pia. Anasema kwamba na si kila siku utapata mwanaume ambaye anaweza kutake bullet for you.
Okay.
Unaona bwana kwamba siku zote huwezi ukapata mwanaume ambaye anaweza akajitolea kubeba matatizo yako.
Matatizo yako kila kitu nini.
Unaona bwana, kila kitu. Kwa maana yake huyu mwanaume inavyoonekana ni kwamba ni mtu fulani hivi ambaye ni wa muhimu, ni wa thamani kwa Zari the Boss.
Yep. Kwa Zari Boseli. Kwa sababu angekuwa ni mwanaume mwingine, hayo mambo angemzuia. Akamwambia tunapoacha sitaki kucheza cheza, sijui ni nini.
Acha. Mimi mbona sio star?
Tupo wote afu wewe unakuwa cheza cheza muziki unaonekana mimi afu unaniacha unaenda kule unaanza kucheza cheza no nini sasa? Kwa Zari kasharuhusiwa kufanya kila kitu
Lakini vile vile labda naweza mimi mbona sio star na maisha yangu yanaenda?
kama kawaida.
Mbona siko kwenye mitandao ya kijamii lakini maisha yangu yanaenda? Lakini wewe jamaa ameshaamua kumwacha.
Kwa jamaa afu jamaa itaonekana hata maisha yuko vizuri. Unajua ni wale watu ambao inaonekana ni malow key kweli, yani unajua hawataki kujionyesha mambo yao, si mimi na nini na kitu fulani, kwa sababu sasa kwamba mnataka mjue anaendesha ndinga gani, mnataka mjue ana nyumba gani, ana ex wake ni yupi, vitu kama vile.
Anaishi kwenye nyumba gani?
Kwa maana kama ni ex basi tumeamini Sawenda Zari na huyo mwamba, yule mwamba ashaachana na mke wake, si ndio hivyo?
Yaani wako pamoja na maex wapo, lakini mtu mjui utapataje maex wake?
Okay. Kwa mnateseka kujua kila kitu cha mshikaji, lakini ndio ameshaamua kuwaficha.
Hey.
Ameamua tu kuwaweka kuwa low key. Mtateseka sana, bora tu mkae tu kimya, mwache maisha, kwa sababu sio vizuri kufuatilia maisha. Kila mtu utake kujua huyu hapa yuko mikononi mwa Diamond anafanya issue gani, huyu ni nani anafanya kitu fulani, huyu mkono yuko kwa Zari anafanya issue gani, ametokea kwa kina nani. Kwa hiyo sio vizuri, wamwache. Zari the Boss Lady ameamua leo kuwatolea uvivu wote ambao alikuwa anamuongea, wanataka kujua si Dark Stallion ni nani, ameamua wajibu. Kwa hiyo alikuwa anatakiwa aingie live kuongea maneno kama haya, lakini kaamua kuwajibu kwa kifupi, kwa kutumia comments, kwa kujibu comments ya mshabiki mmoja ajitolea tu kwa kaneno kadogo sana, lakini Zari akasema kwamba wewe kidogo acha mwakilishi.
Ndio uwe mwakilishi.
Kwa hiyo ujumbe naamini utawafikia wengi kupitia wewe. Kwa hiyo Zari Mondi, hashtag Zari Mondi, si ni nini Zari Mondi ziishe.
Zikome.
Sio vizuri kila mtu kila muda kila wakati Zari Mondi Zari Mondi nini. Mimi nawaambia mimi na Mondi haturudiani, mimi na Mondi tunalea watoto wetu, na sisi tunachokiangalia ni furaha ya watoto wetu. Ndio maana nasema
Kwa maana yake kumbe hata kale kamsema kwa kwamba wahenga walisema kuna mkate mgumu mbele ya chai, kumbe kwa Zari bwana yako kamsema akapo.
Akapo huyu mdada anaonekana anajisimamia, ni mdada ambaye ana misimamo yake, hayumbishwi, hataki kupelekeshwa na ustaa, yani kwamba eti huyu jamani star hivi anazidi kupata mafanikio. Anasema kwamba zile anazozitafuta ni kwa ajili ya watoto wangu, kwa sababu nilizaa naye na mimi ataenjoy, wataenjoy watoto wangu, lakini sio mimi nianze kujipendekeza kwa Simba, jamani umenunua nini jamani, nije nirudi kwako. Kasharizika, ndo kaamua kumwacha. Wameshaachana na Diamond na yupo na Dark Stallion, na hamtokaa mjue anafanya issue gani mpaka wenyewe waamue kusema.
Kweli.
Huenda kwenye reality show yao ambayo itakuwa inaonyeshwa Netflix, tunaweza kujua baadhi ya vitu walikutana kutanaje, kama endapo atajaribu kuelezea.
Kweli. Kweli. Bwana, weka comment yako hapo chini, sitapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote ambazo sitakuwa tunapita nazo daily. Tukutane tena baadaye endapo Mola akijalia. Hala.